Tunatoa huduma Tanzania kwa miaka 30. Hivyo basi Customer Service Week ya mwaka huu ni special zaidi. Tumekuwepo Tanzania ukiwa ni mtandao wa kwanza kabisa Tanzania, tumekuwa tukitoa huduma kwa miaka 30. Hivyo tuwapigie makofi wateja wetu. Asanteni sana. Hivyo basi miaka 30 ya huduma kwa wateja wetu inamaanisha story aliyotoa Millard Ayo hapo, ambapo tangu mwaka 1994 tumekuwa bega kwa bega, tumekuwa sako kwa bako na wateja wetu kote Tanzania. Na kama mnavyofahamu teknolojia yetu ilianza zamani sana, na sasa tuko na teknolojia ya kisasa zaidi. Kwa Tanzania tumeboresha zaidi huduma, tuna huduma ya mtandao wa kasi zaidi ya 5G na 4G kote Tanzania. Tumekuwa sako kwa bako na wateja wetu kutoka mwaka 94 mpaka sasa miaka 30. Tunajivunia pamoja na wateja wetu kwa kushirikiana na wafanyakazi wote wa
Zamani nakumbuka mimi nishawahi kutolewa Dar kutoka Kibaha Pwani mpaka Tengeru Arusha, kutumwa tu pesa, nimepewa 300,000 kwenye bahasha nipeleke nyumbani kwa basi Angorika. Lakini hiyo ni time ambayo Tanzania kulikuwa hamna namna nyingine yoyote ya kutuma pesa katika mazingira ambayo ni mepesi. Lakini leo hii unaweza ukawa uko bafuni na Tigo Pesa una application ukatumia mtu na njilinjinji huko pesa yake akaipata kwenye simu. Huo ni urahisi wa Tigo Pesa. Lakini imagine, angalia revolution pia ambayo Tigo ameifanya. Kwa mfano kama unatumia application, mimi na application ya Tigo Pesa, sijui ni wangapi ambao wana application ya Tigo Pesa. Yaani ukiwa na smartphone sio tu kwa ajili ya kupiga picha, ni kwa ajili ya kupata vitu vipesi kama hivyo. So hata application ya Tigo Pesa imerahisisha sana. Zamani ilikuwa lazima uweze nyota 150 nyota 01 alama ya reli ndio uende kule, lakini sasa hivi kwenye Tigo Pesa unamtumia mtu unaona, na hata hii application ya Tigo Pesa pia imerahisisha, unaweza kuwatumia watu watano kwa wakati mmoja.
Ya kwamba huduma yao imekuwa ya kipekee kila wakati. Nadhani wateja wenzangu ambao tuko pamoja hapa asubuhi ya leo tumethibitisha hilo ya kwamba huduma yao imekuwa ni ya kipekee na nzuri na bora na inaimarika kila siku, wanaenda viwango vipya kila wakati. Na tumeona jinsi wanavyokuwa na mabadiliko mengi, na kama mteja mimi binafsi nimejisikia kuheshimiwa na kuthaminiwa pindi ninapopiga simu, labda nina hitaji fulani au kuna dharura nimeipata, wanavyorespondi, wanavyopokea simu, wanavyoongea na sisi, wanavyotuelekeza, yani imekuwa ni ya faraja kweli na unajisikia ni uko nyumbani.
Panga kuhakikisha kuwa kila mteja anaondoka akiwa ameridhika na kupata huduma iliyo bora na ambayo imezidi matarajio yake. Kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu ya Above and Beyond, Tigo tumejipanga kufanya kila juhudi kutoa huduma bora, hasa kipindi hiki ambacho Tigo inatimiza miaka 30.